Hofu wewe, usiwi na uoga ndani ya moyo wako. Ni kweli ni mapya kwako, ni mageni kwako, lakini taarifa tunakupa kwayo, wallahi ndugu yangu, alla takhafu, usithubutu kuhuzunika, wala tahzanu, wallahi waabshiru biljannati allati kuntum tuaduna, na huku malaika wanakufahamisha kutokana na yote ambayo ulikuwa ukisikia mashekhe wakizungumza. Allah aliwaahidi watu ambao watakayemcha Allah, Allah aliwaahidi wale ambao watakayemhofu Allah kule kumhofu Allah, aliwaandalia mengi mazuri ndani ya pepo yake. Ndugu Waislamu, hii ni taarifa njema unapewa pindi ambapo Waislamu, wallahi roho yako Waislamu inahama. Malaika tayari wale wanne wamekuja kuichukua nafsi yako, mengi mazito unayaona, lakini wanakupa bishara iliyokuwa nzuri Waislamu. Afu wanakuambia kwamba nahnu awliyaukum fil hayati dunya, ewe kijana, ewe Abdullah, sisi malaika tulikuwa marafiki zako, tulikuwa pamoja nawe katika maisha ya dunia na huku akhira. Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar ya salam. Ndugu Waislamu, wanakuambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi tulikuwa pamoja nawe katika maisha ya dunia, tulikuwa pamoja nawe na huku akhira tutakuwa pamoja na wewe. Afu Waislamu wanakuambia nuzulan min ghafurir rahim. Ndugu Waislamu, ni maraha gani atakayeyapata mja huyu ambaye Waislamu aliyemcha Allah, aliyemwogopa Allah, akaheshimu sheria zake Allahu Rabbul Izzati Jalal, amri zake zote akazifuata kama ilivyo. Uongo ukauacha kwa ajili ya Allah, uzinzi Allah amekataza ukaacha kwa ajili ya Allah, kuwaibia watu ukaona kwamba havifai ukaviacha kwa ajili ya Allah, kubeti Waislamu, vyote hivi kuna kwamba havikufai. Huyu ndio ucha Mungu Waislamu. Ulevi wa pombe, vyote hivi ukaacha kwa ajili ya Allah Rabbul Izzati Jalal, sigara zikuwa Waislamu, bangi na kadhalika, ukaviacha vyote Waislamu. Huyu ndio ucha Mungu. Allah amesema una uwezo wa kuvifanya, lakini kwa ajili ya Allah amekataa. Ya Rabbi, sivitaki. Ndugu Waislamu, hii ndio karama ambayo Allah tabaraka wa taala Allah aliiandaa kwa asali. Peponi kuna wanawake hurul ain, wanawake wazuri, wanawake ambao Waislamu manake hatujawahi kuwaona katun katika maisha ya dunia. Kuna raha ambazo hazina mfano. Inakuwaje mtu akatae kuingia peponi? Akasema qili, kasema kumwambia Mtume, ni nani ambaye atakayekataa kuingia peponi ewe Rasulullah? Mtume akasema kwamba man ataani, yule Muislamu ambaye atakayenitii mimi akayakubali yote niliyokuja nayo, kwa sababu niliyokuja nayo mimi, ma yantiqu anil hawa, Mtume alikuwa hasemi kwa matamanio yake Waislamu, bimaana aliyokuja nayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wahyi kutoka kwa nani? Allah Rabbul Izzati wa Jalal. Kumbe Muislamu, ikiwa kama wewe utayafata yote aliyokuja nayo Mtume, aliyokukataza kwayo, tambua ya kwamba ni Allah ndiye alimtuma akufahamishe kwayo. Kwa sababu gani? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu, hakutumwa isipokuwa kwa rehema kwa watu wote, kwa dunia nzima. Waislamu, ikiwa kama wewe utathubutu kuyafata aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi huyo ndio ucha Mungu, utakuwa umefaulu wallahi, duniani umefaulu na kaburini, wallahi, ambapo kuna maisha mabovu mabaya sana Waislamu, utakuwa umefaulu. Ndio maana tukasema kwamba Waislamu, kumbe kuna umuhimu zaidi tukumbushane mada hii. Ikiwa kama tutaifuata mada hii Waislamu, wallahi huenda ikaja akatutibu na tukayafahamu mepi ambayo Allah anahitaji tuyafanye kwenda tuyafate, na ni mepi ambayo Allah hayataki tuyafanye tuyaache, kama alivyotuamuru Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
Iqra TV, kioo cha jamii.